Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, baada ya msanii Diamond Platnumz kuweza kununua gari aina ya Rolls Royce, basi watu wakasema huenda huu ni wakati wa Harmonize na yeye kumjibu msanii Diamond Platnumz kwa kununua gari kali zaidi ya aliyoinunua Diamond Platnumz. Hivi hii inawezekana kweli?
Harmonize kununua gari zaidi ya ile alikuwa nalo Diamond. Ah, sio jambo rahisi sana. Sio jambo rahisi. Harmonize yeye atulie tu, ajipange, afanye mambo mengine. Lakini kufika level zile ambazo zilikuwepo Diamond Platnumz bado sana. Bado kuna watu wanamvimbisha kichwa, kuna watu wanampoteza. Lakini kusema na ukweli, ukiangalia level alizokuwa nazo Diamond Platnumz, level alizofikia zile za kukaa, unajua tunachukulia rahisi, lakini kukaa meza moja kupiga story na mtu kama Snoop Dogg Dogg, wale wanamuziki wakubwa sana, wanamuziki ambao wana heshima kubwa sana. Usifikiri utaonana nao kirahisi rahisi. Sio jambo rahisi, sio jambo jepesi. Sasa kuna watu wanamjaza hewa Harmonize, mwanamuziki mzuri, hakuna mtu asiyekataa. Mwanamuziki mzuri, anaimba vizuri na ana brand nzuri pia. Lakini kwenye zile level wanazomweka za Diamond Platnumz bado, na hayo magari anaofikia Diamond Platnumz kuyamiliki bado. Sababu hata hiyo Cadillac tu, achana na hiyo Rolls Royce, hiyo Cadillac tu bado hajafikia kuwa nayo. Na je, ujiulize tu sasa swali la msingi, unafikiri Harmonize hapendi kumiliki hata Cadillac? Anaishia kwenye V8, unafikiri hapendi? Anapenda, ila mwenyewe anapima maji, anaona kabisa haya maji marefu. Inahitaji muda. Diamond Platnumz kufika kwenye hizi level haikumchukua dakika mbili wala tatu. Imemchukulia muda kweli kweli. Amehaswa, amepambana, ametengeneza, ameinvest vya kutosha. Umeelewa? Record label yake imemuingizia pesa za kutosha. Ndio leo hii tunamuona kwenye level hizi. Unafikiri Diamond Platnumz huko mwanzo, huko awali, alivyokuwa kinasikia kina Davido anamiliki magari makubwa, kina Lamborghini sijui nini, unafikiri alikuwa hapendi? Anavyosikia Davido anamiliki private jet, yeah, Diamond Platnumz hapendi. Alikuwa anaangalia, anaona kabisa mimi uwezo wa kufikia kumiliki vitu kama hivyo bado. Sasa bwana mdogo Harmonize kufika level zile za kumiliki magari anayomiliki Diamond sasa hivi bado sana. Bado kutokana na aina ya level aliyokuwa nayo, bado kulingana na aina ya kipato anachokipata sasa hivi. Watu watasema mnajuaje kipato chake? Ni jambo ambalo halijifichi. Harmonize bado hajafikia kuingiza kipato anachoingiza Diamond Platnumz. Bado sana. Hata kufikia, mimi nakwambia, hata kufikia ile 40% ya kipato ambacho Diamond Platnumz anaingiza. Bado tusifichane, tuelezane ukweli. Ni mwanamuziki mzuri, mimi namkubali. Ila kwenye level zile alizokuwepo Diamond Platnumz, bado Diamond ameinvest sana. Imemchukulia miaka mingi sana. Angalia record label ile ya Wasafi imemchukua muda gani? Angalia wasanii wote, yeye mwenyewe Harmonize katoka kumuingizia pato kubwa sana Diamond Platnumz. Inamhitaji muda. Do you think wakina Ibra sio wakina Country Boy wanamuingizia size? Hawamuingizii. Size ana invest, ila muda wa Ibra na Country Boy na kina Chili sio kina nani kuingiza pato pale Konde Gang bado. Sasa hivi anatoa pato. Yeye mwenyewe Harmonize anahitaji kujipushi. Umeelewa? Kwa hiyo kufika zile level alizokuwepo Diamond Platnumz, kumiliki vitu anavyomiliki Diamond Platnumz bado sana. Tusijidanganye. Huo utakuwa ni ushabiki mandazi. Tusimame kwenye ukweli. Harmonize mwanamuziki mzuri, anaimba vizuri, brand yake ni kubwa. Ukiangalia East Africa, Afrika kidogo anajitahidi kupenya, lakini kufika kwenye level zile za Simba kiuchumi, kiuchumi mpaka kwenye brand bado.
Kiuchumi?
Uchumi mpaka brand bado. We kukaa meza moja hivi na Snoop Dogg Dogg anachukua simu hivi, Snoop Dogg Dogg anachukua simu yake anaanza, yeah, what's up motherfucker? Ni huyu yule nani yule, huyu nani huyu? Nani Busta Rhymes. Anachukua simu anaanza kusema, hey, what's up motherfucker? I got my boy, hey, nani huyu? Hey, Michael Jackson of Africa. Sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Sio jambo dogo kabisa.
Sawa, vipi lakini ile Rolls Royce ya Diamond Platnumz, kwa jicho lako wewe unavyohisi ni feki ama original? Unaona maneno yamekuwa mengi sana.
Ile Rolls Royce ya Diamond Platnumz ni original. Ni original na brand ya Diamond Platnumz ni kubwa sana. Kwa hiyo yeye kitendo cha kwanza kumiliki Rolls Royce ambayo ni fake, yeye mwenyewe automatically atakuwa anajishusha brand yake. Umeelewa? Ni mtu ambaye anafuatiliwa Afrika mpaka dunia nzima. Wasanii wakubwa na maproducer wakubwa wanamfuatilia Diamond Platnumz.
Kitendo cha kwanza kujulikana kwamba Diamond Platnumz anaanza kumiliki magari feki, anapromosha brand yake. Kwa ni mtu ambaye hawezi kuruhusu kitu kama hicho. Ni original. Isipokuwa zile ziko tofauti tofauti. Ndio maana unaona kuna hali ya new model, kuna hali ya old model, zipo hali ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo huyu anaweza kaa anamiliki hali ya fulani, huyu anamiliki hali ya ni kitu ni kile kile. Rolls Royce zipo za aina tofauti tofauti na rangi tofauti tofauti na category ziko za aina tofauti tofauti, lakini zote ni Rolls Royce. Hey.
Sawa, siku ya jana Harmonize amemzawadia gari Anjella. Una lipi la kuongea?
Sio jambo baya sana. Ni jambo jema. Anjella mwanamuziki mzuri. Anafanya vizuri kwa sababu moja ya kumpa msanii usafiri ni kumbrandi pia, kwamba msanii badala kuanza kupalamia madaladala hayo, kuanza kupalamia bodaboda, bajaji, sio kitu kizuri kwa msanii ambaye unatengeneza kuja kwa brand. Kwa hiyo kumpatia usafiri limekuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu msanii anaanza kuwa na usafiri wake binafsi, anaanza kuwa adimu adimu kidogo. Kwa hiyo amefanya jambo la msingi sana kumpatia gari Anjella, na Anjella binafsi ni mwanamuziki mzuri sana, mchanga, anahitaji muda, sio wa leo na kesho. Anahitaji muda kujichimbia, kufanya kazi za kutosha ili afike kwenye level zile walizokuwepo kina Zuchu, level walizokuwepo kina Rayvanny bado, lakini akipambana anaweza kazifikia zile level. Kwa hiyo kumzadia gari ni jambo jema sana. Tuliona aliwazadia mpaka kina Country Boy na wengine wengine kina Ibra, amewapa magari. Kwa hiyo ni jambo jema sana.
Okay. Nataka okay, neno moja kwa Harmonize kuhusiana na mziki wake, lakini kuhusiana na kama itatokea anataka kutafuta ndinga, mpe neno moja.
Jambo jema tu. Eti jambo jema. Jambo moja tu nataka nimwambie Harmonize. Harmonize mwanamuziki mzuri sana. One of the best artists in Africa, in Tanzania, Harmonize. Ukimtoa Diamond Platnumz kwa sasa, mwanamuziki anayefanya vizuri na kukubalika Harmonize.
Sio Rayvanny,
Harmonize. Harmonize. Kwa kweli hilo halijifichi.
sio Alikiba.
Hapana, hapana. Ukimtoa Diamond Platnumz pale namba 1, namba 2 anayefuata ni Harmonize. Hilo halijifichi, liko wazi. Umeelewa? Kwa hiyo ni mwanamuziki mzuri sana. Subira. Mimi nadhani pia watu wanaomchanganya na kumvuruga akili ni watu wa pembeni yake, wakina Mwijaku na wengine ndio wanaomvuruga akili. Kwa sababu siku zote ujue ukitaka kutunishana misuli na mtu ambaye kakuzidi mileage 100 utajamba. Yani sasa umeshaona wenzao wanajamba, basi nao unajilazimisha kujamba, hutojamba utakunya. Sasa ni mwanamuziki mzuri na bado anaendelea kufanya vizuri, lakini kwenye level zile za kutaka kukompiti kuwa katika level moja na Diamond Platnumz bado sikatai kwamba hawezi kufika hizo level. Anaweza kafika hata leo kesho kutwa, lakini inahitaji muda. Inahitaji muda, inahitaji invest vya kutosha kwenye sanaa yake, kwa sababu tukumbuke Diamond Platnumz hakuingia kwa bahati mbaya. Ameingia kwa kuinvest sana. Ameingia kwa kujisacrifice. Sometimes ana invest sana kwenye muziki wake, mfukoni anabaki hana kitu. Lakini leo hii ndo anakula matunda yake. Kwa hiyo Harmonize mimi namkubali. Na imani hata Watanzania wanamkubali sana. Neno langu moja kwake, aache ile kutaka kwamba Diamond kafanya hiki na mimi nifanye hiki. Umeelewa? Ushindani wa muziki sio kitu kibaya. Kwamba kama Diamond amefanya hiki na mimi nataka nitoe muziki mzuri. Kama Diamond amenunua Rolls Royce na mimi ngoja ninunue Lamborghini. Lakini uwe na uwezo nazo, usilazimishe. Huna uwezo wa kununua Lamborghini na wewe unataka uwe na Lamborghini eti kisa tu Diamond anamiliki Rolls Royce. Utabugi. Kwa hiyo ni mwanamuziki mzuri, aache kusikiliza hawa watu wa udaku udaku, wakina Mwijaku. Ni watu wa kumjaza hewa tu na kumjaza upepo, watampoteza mwelekeo. Afocus kwenye muziki wake, afocus mashabiki wanataka nini, basi ndio vitu vya msingi sana. Ainvest sana kwa wanamuziki wake, basi that's what I can say.